Nairobi Hospital ni hospitali ya matajiri. Akaenda pale anataka kubadilisha sheria ndiyo ikuwe ni hospitali ya shares, anunue ikuwe yake, kwa sababu Nairobi Hospital kila mwezi inaleta faida ya bilioni 2. Sasa Kasongo alitaka achukue Nairobi Hospital akuwe akipata faida kila mwaka 24 billion. Sasa nilipojua nikatangaza, ikapotea. Kasongo ahangaike asihangaike? Sasa hii unaona analia kila mahali, akitukana mimi, akitukana Matiang'i, akitukana Wamalwa, ni ile uchungu ya kumtoa nyama kwa meno. Mimi nikwambia Kasongo, na nikwambia mimi Riggy G, mtoto ya Mau Mau, mtoto ya Mlimani, nitahakikisha vile Wakenya hawalali kwa sababu ya shida umeleta nchi hii, hata wewe hutalala, utalala, si ndio? Si ndio? Tumuhangaishe Kasongo? Ahangaishwe asihangaishwe? Mumenipatia ruhusa nimuhangaishe? Nimuhangaishe? Naona inyuĩ mukimenyerere mundu ucio rũĩ ti mũndũ mwega. Nĩ mũkũhoera andũ aitũ ndanyita rwathatha, nĩ mũkũmĩrĩria mateke, nĩ mũkũmĩrĩria mateke. Rĩu niĩ ndĩrananana nake no ndirĩ thigari. Mũmbunge wanyu wa mĩcara nĩ mũndũ wa Kasongo, aende asiende? Mumeamua? Huyu wa mishara alikuwa kwangu, alikuwa anachunguza maneno yangu na ya jamii yetu ya Mlima Kenya, usiku anapelekea Kasongo. Nikajua, nikamfukuza. Akatoka hapo akaenda kwa Matiang'i, anachunguza siri ya Matiang'i usiku anapelekea Kasongo. Matiang'i akamfukuza. Akajaribu kwenda kwa Kalonzo, Kalonzo akamwambia mimi mtu amefukuzwa kwa Riggy G sitaki kwangu. Akajaribu kwenda kwa Wamalwa akamkataa. Sasa akahangaika akarudi kwa Kasongo pahali alikuwa ametoka. Sasa huyu wa Mishara ndio mtu ya Kasongo. Kama hutaki Kasongo huwezi kubali wa Mishara. Wa Mishara aende asiende? Aende asiende? Tumekubaliana tukiua nyoka tunaua pamoja na maya, tunakufukuza Kasongo na watu yake, si ndio? Na ndio tumeleta kitu inaitwa Operation Fagia. Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote wa Mishara, wa Makeki, Kimani Ichung'wah, watu wote ambao ni wa Kasongo, Soprano na Kasongo na Kasongo, afagiliwe asifagiliwe?